Roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana. Hiyo ni namba 7. Roho ya kumcha Bwana, huu ni moyo wa heshima, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utiifu, moyo wa ibada. Nakuwa na moyo wa ibada. Nahitaji roho ya kumcha Bwana. Mwangaza inahitaji roho ya kumcha. Mtu mmoja alikuwa anasema, alikuwa anatoa analysis ya masaa. Tuna masaa 8 mpaka 9 ya kulala. Tuna masaa 7 mpaka 8 ya kufanya kazi. Alafu tuna dakika 2 za kuomba. Alafu nataka shetani atoke kwenye maisha yako. Unataka uone mkono wa Mungu. How? Be serious. Mungu ana package, ana package kubwa kuliko biashara unayoifanya. Package hii package hii ukiwa nayo hii, utafanya kidogo utapata sana. Si unaelewa? Utafanya kidogo na utapata sana. Lakini kama hauna hii package, utafanya sana na utapata kidogo. Hiyo ndio hasara mimi nakwambia. Utafanya sana, utakukulika sana kwenye maisha, lakini utapata kidogo. Lakini ukiwa na hii package, utafanya kidogo na utapata sana. Utapata sana. Maana Roho Mtakatifu atakulengesha kwenye maeneo. Shafundisha sana mafanikio hapa. Mafanikio yetu hayapo kwenye juhudi zetu tu peke yake. Angalia watu wa dunia, angalia duniani, angalia duniani, fanya research, fanya assessment. Wangapi wanaoshughulika? Wangapi wanaopambana? Kuna watu ambao mpaka wameyakondea majukumu yao, wameyakondea, hawana muda hata wa kwenda kuhudhuria shughuli za kijamii. Yeye na kazi, kwamba nina kazi na watoto shuleni, hana hata ibada, hana muda wa ibada, anaingia lisaa moja, nataka ndani ya lisaa moja zote ziwe zimeshafanyika mle, ibada ya kusifu na kuabudu, maombi pamoja na nini, pamoja na sadaka, pamoja na neno na maombi na kufunga na matangazo. Wana leo hii kuna ibada za boda faster, nenda kule mjini utaziona. Kuta ibada ziko kama 5 hivi kwa siku au 4. Watu wanaingia saa 2 mpaka saa 3 ibada imeisha, saa 4 mpaka saa 6, kama mpaka saa 5 ibada nyingine, saa 5 mpaka saa 7 ibada nyingine, mambo kila kitu yameisha. Lakini waangalie kwenye maisha yao, wakitoka hapo wanakimbia kwenye biashara haraka haraka. Ingekuwa juhudi zetu ndiyo inayotufanikisha, leo hii dunia ingekuwa na matajiri wengi sana. Kuna neema ambayo inaambatana na mafanikio, na hiyo neema iko kwenye package. Oh, it's better spend time, provide time, upate hii package ili ufanye kidogo upate zaidi. Lakini ukipenda endelea, fanya zaidi, pambana na hali yako. Shughulika, fanya vibarua, fanya kazi mbili, ongeza na vibarua. Yaani ukitoka kwenye barua nenda, yaani sasa hivi unaweza ukafanya hata kazi 3. Unatoka kazini, ukitoka kazini una kabustani nyumbani, lima. Ukitoka kwenye kulima unaweza ukapata kazi nyingine ya ulinzi, nenda kalinde. Ukitaka zaidi unaweza ukapata hata kazi ya kuosha masifuria kwenye hoteli za watu. Shika hizo tenda, pambana mwanamke, pambana mwanaume. Lakini tutakutana. Tutakutana. Bwana Yesu asifiwe sana.